Mzigo unaanza kuna huyo mshikaji wetu hapo anaitwa Lloyd ambaye anatembea na magongo hayo, na huyo dada hapo anaitwa Muna, huyo ni mkewe. Sasa wameshuka hapo kwenye gari, mshikaji akawa anamwambia sister, vipi hauingii ndani? Akamwambia niingie ndani kufanya nini? Nataka niende kazini. Akamwambia lakini si umepewa siku moja ya off ili uendelee kuwa na mimi uniangalie. Akamwambia nahitaji pesa bana, nataka niende kazini. Kwani sijapoteza muda mwingi nikiwa na wewe hospitali? Muda mwingi sana umepotea, siwezi kuendelea kupoteza muda wangu. Baada ya pale dada akaingia kwenye gari akaondoka zake. Mshikaji anamwangalia. So baada ya hapo tunaona ni siku nyingine, mshikaji ametoka zake chumbani, ameenda jikoni kuangalia kitu ambacho anaweza kula. Sister anamkata jicho, ameangalia jikoni hamna kitu cha kukila. Akanamwambia mke wake, vipi Muna, mbona hakuna chochote jikoni? Akamwambia kwani wewe huoni kama mimi nasumbuka sana? Yaani niende kazini nirudi nikupikie, we mtu gani? Upo upo tu. Akaambia si unajua hali yangu, mimi siwezi kupika, napikaje? Akaambia yani mimi nachoka jamani, yani sina hata amani kwenye nyumba yangu. Akaondoka pale. Mshikaji ikabidi aulalie, yani ashinde na njaa. Kesho yake tunamwona huyo dada hapo anaitwa Moon ama Mwezi. Sasa alikuwa anaongea na simu, anasema nisikilize kwa makini, hiyo assignment ni muhimu sana, hakikisha unaifanya kwa ufasaha kabisa, kwa sababu ukiifanikisha basi nitakununulia gari ambalo wewe unalihitaji, gari la ndoto yako. Baada ya pale tunarudi ofisini, tunamwona Muna hapo akiwa anamwelekeza huyo dada hapo kazi, anaambia unisikiliza, fanya hivi fanya hivi. Hasa wakati anaendelea kuzungumza, tunamwona bibi mkubwa hapo anaitwa Kate akawa anaingia ofisini. Baada ya Muna kumuona Kate akaambia, mama habari yako? Akaambia good morning, unaendeleaje? Salama, nafikiri wewe ndio MD mpya. Akamwambia nionyeshe ofisi yangu tafadhali. Akawa ameenda ndani akamuonyesha ofisi yake. Sasa baada ya kufika ofisini hapo, dada akaa anaangalia angalia, anaambia hivi unaitwa nani? Namtafuta mtu anaitwa Muna. Akaambia Muna ndo mimi. Akaambia oh, una muda gani hapo kwenye hiyo ofisi? Ah, nina kama mwaka mmoja. Mwaka mmoja alafu amekupandisha kuwa manager wa kampuni. Akaambia mama unasemaje? Eh, bodi imedecide uwe manager wa kampuni. Akaambia mama, kwa kweli nimefurahi sana. Akaambia vipi? Lloyd yuko wapi? Nimesikia sana kwamba ni miongoni mwa wafanyakazi bora hapa. Akaambia Lloyd amepata ajali, kwa hiyo anatarajiwa kurudi wiki ijayo. Akaambia sawa. Dada amerudi nyumbani akamwambia mume wake huyo Lloyd kwamba leo nimefanikiwa kupandishwa cheo. Alafu anavyomwambia ni kama dada amekasirika hivi. Unajua? Akaambia leo nimefanikiwa kupandishwa cheo. Mshikaji akaambia kupandishwa cheo, umekuwa manager. Vipi kuhusu John? Yeye imekuwaje? Akaambia John, yani nakwambia nimepandishwa cheo, unauliza vipi kuhusu John? Yeye ndio ilibidi achukue hiyo nafasi. Akaambia sasa hapo unanipongeza au unanisema? Akaambia okay, hamna shida. Basi hongera sana. Lakini hiyo nafasi ilibidi iwe ya John. Nashangaa kwa nini wameamua hivyo. Jamaa yule alikuwa amefanya kazi pale kwa zaidi ya miaka 7 au miaka 8 hivi. Naona yeye ndio alikuwa anafaa kabisa kuchukua hiyo nafasi. Akaambia hana level ya IQ kama yangu, ndio maana mimi nimepata hiyo nafasi. Alafu sitaki uendelee kunizungumzia hivi. Sasa kuna hii siku asubuhi hapo jamaa alikuwa amejiandaa anaenda kazini. Sasa alikuwa ametoka nje alafu amesahau begi lake. So akawa anamwambia huyo Muna mke wake, naomba ukanichukulie begi langu. Dada akamwambia nenda kachukue mwenyewe kwa sababu nimechelewa sana kazini. Kwa hiyo mimi siwezi kurudi tena ndani. Yaani mshikaji anatembea na magongo alafu dada amekataa kwenda kumchukulia begi. So jamaa ikabidi aingie ndani kwa ajili ya kuchukua begi. Sasa dada akaingia kwenye gari hapo, akawasha akaondoka. Jamaa anatoka ndani anakuta hakuna gari kabisa. Anasema yaani huyu mwanamke nimemkosea nini? Sasa mshikaji ikabidi apambane namna anavyoweza aje kazini. Amefika hapo akasalimiana na huyo dada wa reception, ameenda kwenye ofisi yake alafu akaona imefungwa. So akarudi akamuuliza huyo dada, vipi mbona ofisi yangu imefungwa? Dada akamwambia manager amefunga kivipi? Manager si ndo mke wangu? Akaambia eh, ameifunga. Sasa baada ya kuona ofisi yake imefungwa, mshikaji kaamua kuja kwa MD hapo, akaja kusema hii inawezekanaje? Yaani nimeenda kwenye ofisi yangu nimekuta imefungwa. Nimefanya kosa gani? Kuna kosa gani kubwa ambalo nimelifanya kiasi cha kunifungia ofisi? Sasa ikabidi huyo dada hapo Kate MD amwite Muna, akamwambia Muna, huyu si ndo mume wako? Akamwambia yeye ni mume wangu eh. Sasa mbona analalamika hapa, anasema sijui ameenda kwenye ofisi yake imefungwa. Akaambia mama, huyu mfanyakazi ama huyu jamaa ni incapable, sio mfanyakazi mzuri, hawezi kufanya kazi zake vizuri. Akaambia muongo, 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 mimi nimefanya kazi hapa kwa umakini sana, nimehakikisha kwamba kampuni inapata faida. Mimi ndio miongoni mwa wafanyakazi ambao wameleta sales zenye hela nyingi zaidi kwenye hii kampuni kuliko mfanyakazi yote. Unasemaje kwamba mimi sipo competitive enough? Kate akaambia wewe una uhakika unachokisema kwamba huyu jamaa hafai kufanya kazi hapa na umtaki kwenye timu yako? Akaambia simtaki mimi, haijalishi kama ni mtu mume wangu sijui bwana wangu, lakini kama afanye kazi inavyotakiwa siwezi kuendelea kuwa naye kwenye kampuni wala kwenye timu yangu kwa sababu ataenda kuiangusha kampuni. Dada akamwambia basi hamna shida, kama ni hivyo huo ndo uamuzi wako basi sawa. Sasa huyo Muna akawa ametoka nje akawa anamwambia dada wa mapokezi kwamba hakikisha huyu jamaa haji tena hapa, yani asije akaruhusiwa kufunguliwa mlango pale na walinzi. Mshikaji ikabidi atoke pale ofisini, yupo zake anatembea hapa na magongo yake. Wakati yupo njiani anakutana na huyo sister hapo anaitwa Moon, akamuuliza wewe si Lloyd wewe, mbona upo hapa? Yaani unatembea na magongo, nini kimekukuta? Mke wako yupo wapi? Unahangaika barabarani. Akaambia matatizo tu bana amenikuta, lakini kila kitu kipo sawa. Sister akamwambia basi acha nikupe lift. So jamaa akapata lift pale kutoka kwa dada Moon. Sasa baada ya dada kuwa amerudi nyumbani, mshikaji hapa akamwambia kwao ndo umeamua kunifanyia vile, yaani umeamua kabisa mimi nipoteze kazi. Akamwambia hata wewe ungekuwa kwenye nafasi yangu ungefanya hivyo hivyo. Yaani wewe unajua kabisa mimi nilipoteza hadi nafasi yangu ya kuwa promoted ili tu wewe uingie kwenye kampuni, na unajua kabisa sababu ya mimi kutembelea magongo ni wewe. Kwa kweli unanifanyia hivyo mke wangu Muna. Dada akawa anamwambia hiyo ndo kazi ya mwanaume, Mwanaume inabidi upambane kwa ajili ya mkeo. Wewe mimi si ni mke wako, wewe ulipambana kwa ajili ya mke wako, alafu acha kuni blackmail, sijui umenitafutia kazi, sijui ni nini. Ah, umenitafutia kazi, hiyo kazi sasa hivi wewe unayo, mimi si ndo mwenye kazi, usinihangaishe kuongea bana, mdomo wangu unauma. Sasa kuna hii siku mshikaji wetu hapo alikuwa anatembea anashuka kwenye ngazi, lakini kwa bahati mbaya akawa amedondoka na mguu akawa amejitonesha. So huyo mlinzi akawa ameingia ndani hapo akawa anamsaidia huyo dada hapo Muna ameingia anasema, wewe unafanya nini hapo? Nani kwambia wengine ni kwangu, hebu toka hapo. Akaambia samahani mama. Mshikaji anaugulia maumivu. Dada amemwangalia tu akaambia, wewe unajua ni mtu wa drama sana eh? Yaani unataka kuonesha kama mimi sikuhudumii vizuri, yani unataka kuonesha watu kwamba sikuhudumii vizuri. Sasa kama unaletea drama, endelea tu kulala hapo chini, mpuuzi wewe. Mshikaji alikuwa ameumia kweli yani, lakini dada hajali. So baada ya pale mwana ikabidi achukue magongo yake taratibu aanze kutembea aende hospitali kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya. Lakini kwa bahati nzuri wakati yupo njiani anakutana na huyo sister hapo Kate ambaye ndio MD kutoka kwenye kampuni ambayo alikuwa akifanya kazi. Akamwambia, wewe Lloyd, mbona upo barabarani? Akamwambia, nipo barabarani naenda hospitali. Akamwambia, uende hospitali, mkeo yupo wapi? Silibidi akusindikize. Unatembeaje barabarani ukiwa kwenye hali kama hiyo? Acha tu mama yangu, ingia kwenye gari nikupeleke hospitali. So huyo sister akamchukua akamsaidia kumpeleka hospitali. Sasa baada ya pale huyo Kate ikabidi aje nyumbani hapo, akakutana na huyo sister Muna, akamwambia vipi, kazi unaionaje? Nafasi mpya ambayo umepewa unaionaje? Akamwambia nafasi niliyopewa ni nzuri sana. Akaambia leo nimekuja hapa nataka nizungumze nawe kuhusiana na mume wako. Kwanza yupo wapi? Akaambia mume wangu yupo juu huko amelala. Sasa alikuwa hajui kwamba dada ameshakutana na mume wake na amemsaidia kumpeleka hospitali. So hapo akawa ameongopa kwamba mume wake yupo juu. Akamwambia okay, Muna, bado unampenda mumeo? Akaambia ah, mama, kwa kweli upendo umeshapungua. Yaani najikuta kama simpendi hivi. Yaani kwa sababu ile hali yake madaktari wamesema kwamba ataendelea kuwa vile kwa maisha yake yote. Mimi nawezaje kukaa na mtu ambaye ni disable, mtu ambaye hawezi kutembea bila ya kutumia magongo? Mimi nawezaje? Kwa kweli moyo wangu umeshakuwa mzito sana kwake na nafikiria kuomba talaka. Akamwambia unamfikiria kuomba talaka? Wewe hujui mama, kama angekuwa yeye ndo kwenye nafasi yangu lazima naye angefanya tu hivyo hivyo. Akaambia una uhakika kwamba mumeo angefanya hivyo hivyo? Ndio, angefanya hivyo hivyo. Akaambia sawa, kama umeamua kuomba talaka basi nikutakia kila la heri. Sister akamwaga pale akawa ameondoka zake. Mshikaji anarudi kutoka hospitali hapo usiku, anagonga mlango, dada anamwambia kuwa siwezi kukufungulia mlango, umetoka wanawake zako unataka kuja ndani kwangu kuniwekea janaba, siwezi kufungua mlango, niambie ulikuwa wapi? Akamwambia kwa kweli nimetoka hospitali. Wewe hujui kama nimetoka hospitali, mimi mguu unaniuma, naomba unifungulie mlango, hapa nje ni baridi sana. Dada akasema sifungui mlango na uendelee kukaa huko huko nje. Kwa jamaa akaamua kulala zake nje. Sasa asubuhi imefika hapo, sister anafungua mlango, mshikaji akawa amenyanyuka anataka kwenda ndani kwa sababu alikuwa amelala hapo nje, alafu ulikuwa na baridi, mbu na kila kitu. Lakini sister akawa anamzuia, anamwambia hauruhusiwi kuingia ndani kwangu mpaka uniambie wewe ulikuwa wapi. Niambie ulikuwa wapi, kwa sababu yeye nilikufukuza usilale ndani. Ulilala wapi? Nataka nijue ulilala wapi. Akaambia nilikuwa hapa nje nimelala, kulikuwa na baridi na kila kitu. Akaambia hapana, niambie ulikuwa wapi. Sasa wakati tunaendelea pale kuzungumza, huyo mlinzi akawa amekuja anamwambia madam, kuna wageni wako wamekuja hapo nje wakiwa na gari, wanataka kukuona. So sister akawa ameachana na mumewe pale, amekuja hapo nje, amekutana na huyo Kate, akamwambia kwamba bwana, huyu ni dereva wako mpya na hili gari atakuwa anakuendesha. Siku nyingine tunamwona sister amerudi kutoka kazini, jamaa akawa amempokea anamwambia mbona umefanya hivi? Yaani nilikuwa na kiu, nilikuwa na njaa, jikoni hakuna chochote, hakuna maji, hakuna chakula, mbona hamna kitu? Akamwambia kwani si mwanaume, hivyo vitu sinanunua mimi na nimeamua kuto kununua, utanifanya nini? Kama unataka kununua vitu vya kula nenda kanunue mwenyewe kwa pesa yako, lazima nikununulie mimi? Wewe unasemaje? Sasa mshikaji kana anamwambia mke wangu, wewe unifanyia hivyo, yaani mbali ya kwamba nilikuwa nakusaidia kipindi ambacho na kazi na kila kitu, lakini kwa sasa wewe unanirudishia hayo mambo, kwa sasa wewe unanilipa ubaya, kwa kweli unifanyii vizuri. Akaambia bwana usiniongeleshe. Dada akawa ameondoka zake pale. Siku nyingine hapo tunaona dada amerudi kutoka kazini tena, akampa mshikaji makaratasi, kuangalia alikuwa ni makaratasi ya talaka. Akaambia talaka tena ya nini kwa sasa? Akamwambia nimeamua uamuzi wangu kukupa talaka, nataka tuachane, nimechoka na hii ndoa, nimechoka kuhudumia mtu ambaye hajiwezi, kilema. Sasa baada ya pale siku hiyo wapo ndani, dada pia akamwambia jamaa kuwa anakuomba uondoke humu ndani kwa sababu hii nyumba ni ya kwangu kuanzia sasa. Nakupa siku chache tu kabla wewe sijakufukuza rasmi humu ndani, sitaki nikuone. Sasa baada ya pale mshikaji akawa anamuomba sana mkewe, na ikabidi mpaka aje ofisini hapo, amekutana na yule dada Kate, akamwambia amevamia hapo kikao cha Kate pamoja na Muna, akamwambia Kate, nataka nizungumze na wewe, ongea na mke wangu, amenipa talaka, naomba sana, siwezi kuishi bila yeye. Akamwambia hapana mama, mimi siwezi kuwa nayo. Dada akawa ameondoka pale kwenye kikao, ameondoka zake. Na siku hiyo baada ya kuwa amerudi nyumbani, akamtolea mizigo yake nje, akamwambia sitaki nikuone humu ndani kwa sababu unanizalilisha, unakuja ofisini kwangu unaniomba una nini, nilikuacha ukae kwa muda fulani, lakini nimesitisha hata huo muda, naomba uondoke, na kwa sababu kuanzia sasa hii nyumba ni yangu, mimi ndo manager, nimepewa nyumba, nimepewa na gari, wewe huna umiliki wowote na chochote ambacho kipo humu ndani. Akamwambia unifukuzaje, unifukuzaje Muna, mbona unakuwa una utu, angalia hali yangu, unategemea mimi niende wapi? Akamwambia sitaki nikuone tena, we mlinzi, hebu njoo muondoe huyu. So mlinzi akaja pale akamwambia brother, mimi nishapewa command, kwa hiyo hakuna namna, inabidi tu nikuondoe. Jamaa ikabidi achukue mizigo yake aanze kutangatanga na njia, asijue anaenda wapi. Sasa Baada ya pale tunaona huko ofisini Kate amemwita huyo dada Muna akamwambia kwamba bwana, kampuni imefilisika, ama akamwambia kwamba kampuni imeingia kwenye loss kubwa sana, tunadaiwa deni ambalo tukililipa basi kila kitu chetu kitakuwa kimeharibika na hatuna kabisa namna ya kujitetea zaidi ya kulipa hilo deni. Akamwambia inawezekanaje tunadaiwa deni kubwa kiasi hicho? Walikuwa wanadaiwa takriban naira bilioni 200 ambazo kampuni ilikuwa inadaiwa kutokana na madeni ambayo walikuwa nayo, na alikuwa imeongezeka baada ya kuwa na riba. Sasa dada akawa analalamika hapo, jamani, kwa nini ninafanyaje? Mbona mimi ndo kwanza nimeanza kupata kazi sasa hivi maisha yangu yamenyoka, inawezekanaje? Akaambia hakuna namna, inabidi tuuze ile jengo, inabidi tuuze mali za kampuni na kila kitu ili kuweza kufidia kulipa hilo deni, na mwisho wa siku kampuni itakuwa imefilisika. Kwa hiyo nakuomba kuanzia sasa kila kitu kimeisha na tusubirie tu muda ambao mnada utafanyika na vitu vitauzwa. Sasa dada amerudi nyumbani hapa, anakuta mlinzi yupo nje akiwa na mabegi yake, akiwa na mabegi ya sister pamoja na mabegi ya huyo mlinzi mwenyewe. Sasa dada ameshuka anamwambia, we vipi, nini kinaendelea hapa? Mbona kuna mabegi yangu nje? Akamwambia kuna watu wamekuja wamefunga hapa geti, wamesema haturuhusi tena kukaa hapa. Akamwambia unasemaje? Hey, nani kafunga geti? Nani kafunga nauliza? Sasa akanamwambia dereva, hivi muangalie anachozungumza huyu. Mbona anazungumza upuuzi? Akamwambia ndio hivyo madam, nimeambiwa kuwa hapa inabidi tuondoke. Sasa wakati tunaendelea kumgombeza mlinzi hapo, muona Keti pia anakuja, akamwambia kuwa Muna, nimekuja hapa kuchukua funguo ya gari. Funguo ya gari kivipi madam? Funguo ya gari hii ni mali ya kampuni pia, inabidi iuzwe kwa ajili ya kulipa madeni. Na mimi sijui kwamba wewe sijui unataka gari sijui na nini. Hebu mpe kibegi chake huyu. Kuanzia sasa tumeondoa gari na huna nyumba. Dada amechanganyikiwa, alikuwa amemfukuza mumewe akitegemea kwamba maisha yake sasa anaenda kuwa mazuri, lakini kila kitu kimebadilika kwa upande wake. Sasa baada ya pale tunamwona huyo Kate pamoja na alikuwa dereva assistant wamekuja hapo kwa huyo Moon ama Mwezi, akamwambia kwa kazi imeisha. Sasa dada akasema kweli kazi imeisha. Sasa hatujui ni kazi gani ambayo anasema imeisha, mbele tutafahamu zaidi. Baada ya pale tunamwona Muna amekuja tena kwa sister Kate akamwambia kwamba nakuomba, nimetafuta kazi vya kutosha, kwa sasa sina sehemu ya kukaa, maisha yangu ni magumu sana, naomba sana unisaidie kama kuna uwezekano nipate kazi yoyote ile mimi nitafanya. Akamwambia sasa mimi nitakupa kazi gani? Mimi mwenyewe na struggle, maisha ni magumu, lakini kuna bosi wangu anatafuta mfanyakazi wa ndani, kama vipi naweza nikakutanisha naye ukafanya kazi. Baada ya pale kuna hiyo siku tunaona mshikaji akiwa na gari yake hapo anatengeneza tengeneza. Sasa dada ameshuka akamuona Muna akamwambia vipi, unaendeleaje? Akamwambia naendelea vizuri. Ulitegemea kwamba nitakuwa na maisha magumu baada ya kuachana na wewe? Hilo jambo ondoa. Kumbe nilikuwa sahihi kuachana na wewe. Angalia sasa hivi ushakuwa mtengeneza magari, unakaa tu barabarani hapa. Dada akamtemea mbovu pale akaondoka. Sasa baada ya kuwa ametengeneza gari hapo, huyo mshikaji Lloyd akamwambia huyo fundi kwamba una muda gani tangu uanze kufanya hii kazi? Miaka 10 brother, na nimekuwa nikifanya hii kazi kwa usahihi sana. Jamaa akamwambia kuwa nimekutumia milioni 10 kwenye akaunti yako, naomba hiyo pesa itumie vizuri, na siku nyingine nikikutana na wewe uwe umebadilika kabisa, uachane kabisa na kufanya kazi kama fundi, uwe bosi wa kampuni ya utengenezaji wa magari. Sasa baada ya hapo tunaona huyo Muna amekuja hapa, amekutana na Muni, ndio bosi wake mpya sasa. Akamwambia vipi, unaendeleaje? Salama, niambie kazi ulikuwa unafanya kazi gani kabla ya hapa? Akaambia nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni, nilikuwa manager. Anashangaa tu, yani imekuwa wanasema sijui kampuni imefilisika, yani haya, nilikuwa kweli nilikuwa napitia maisha magumu sana, yani sijui hata ingekuwaje, lakini nashukuru nimepata kazi hapa kwako, naamini kwamba nitafanya kazi yangu kwa usahihi kabisa. Sasa katika hali isiyotarajiwa tunamuona Lloyd akiwa anashuka kwenye gari kali sana, na baada ya kushuka akawa ameingia ndani. Kuingia ndani na kukutana na Sister Moon, tunagundua kwamba hao wawili sasa ni wapenzi. Hatujui mapenzi yalianza lini, lakini ndio mapenzi yashaanza hiyo. Sasa huyo sister akamwambia tumepata chef mpya, nafikiri utamuona tu. Sasa kesho yake asubuhi jamaa ameamka hapo, alikuwa zake sebuleni anajaribu kutaka kunywa chai, anakutana na sister. Sister baada ya kumuona akamwita Lloyd, wewe unafanya nini hapa? Yaani umenifuata mpaka hapa? Ah, madam alisema kwamba kuna mtu fundi bomba atakuja, kumbe ndo wewe. Yaani umekuwa fundi bomba. Pole, maisha yako ni magumu. Alafu naomba usikae kwenye hicho kiti, yaani umekaa unakunywa kinywaji cha madam hapo una enjoy enjoy. Hebu ondoka hapa. Sasa wakati endelea kuzungumza na Lloyd, unaona huyo mzee anaingia hapa. Anamwambia nashukuru sana, nashukuru sana mheshimiwa. Kwa kweli sijui kama ningekosa ile dili ingekuwaje. Tumefunga mkataba na hela milioni 200 na nafikiri huu ni mwanzo tu, kuna madili mengine makubwa zaidi yanakuja. Akamwambia usijali, mimi mwenyewe ninafurahia sana kufanya kazi na wewe kwa sababu ni mtu mzuri na ana matumaini ya kwamba utafanya kazi vizuri zaidi. Baada ya yule mzee kuondoka, tunamuona huyo Kate anakuja hapa, anaambia boss, kuna dokumenti za kusaini hapa. Jamaa anaziangalia, anazipitia kisha anasaini. Sasa baada ya Kate kuondoka, ikabidi huyo Muna amfuate, amwambie Kate, nini kinaendelea? Mbona naona yule jamaa anapewa sijui mikataba, sijui anaambiwa sijui mikataba milioni 200, nini kinaendelea? Akamwambia wewe ulikuwa hujui, huyu bwana ndo mmiliki wa Amson Group, anamiliki hiyo Amson Group na yeye ndo ana kila kitu, ndo chairman, ndo kila kitu. Alikuwa anakupima tu, lakini umeshindwa kufaulu mtihani wake, na ndio maana leo unajiona upo kwenye hali hiyo. Sasa dada pale ndo anashangaa, anasema hii imekuwa hivyo. Akaambia so kuna akampa story kwamba yeye aliitwa akatafutwa, akaambiwa kwamba inabidi aingie kwenye kazi ya kumpima mke wa huyo mshikaji, kwa sababu jamaa hakuwa anamwamini kabisa mkewe. So baada ya pale ndo hapo testi ikaanza. Kwa hiyo yale yote alikuwa anafanyiwa ni maigizo tu, haikuwa na ukweli wowote. Lakini Dada alikuwa ameshindwa kufaulu mtihani. Sasa baada ya hapo sister, siku nyingine tunamuona anamuomba msamaha mshikaji, anamwambia nakuomba unisamee, nakuomba sana unisamee, yaani kwa kweli sijui nilikuwa nafikiria nini, lakini naomba sana unisamee. Akamwambia bado nakupenda, bado nakupenda sana, usije ukanikatili kiasi hicho. Mshikaji akawa amemtazama tu, alafu akawa ameondoka zake pale, asimjibu chochote. Sasa mapenzi yanaendelea, tunaona Moon pamoja na mshikaji wetu Lloyd, mapenzi yalikuwa shata shata. Jamaa alikuwaga na option mbili, alikuwa na option ya kumuoa huyo Muna au kuja kumuoa Moon, lakini Moon alikuwa nje ya nchi, hiyo ndo shida. Sasa baada ya kuona mtihani umefeli kwa Muna, ikabidi tu mapenzi yote yahamishie kwa Moon na waendelee kuenjoy maisha yao. Sasa dada akawa anaumia sana akiwaona huyo Moon pamoja na Lloyd wakiwa pamoja. Siku hiyo akawa amewaita watu wote ambao walifanikisha mchakato wa kumpima dada, akawa anawashukuru, anawaambia kuwa nimewaingizia hapo kiasi cha naira milioni 10 10 kila mmoja wenu kwa ajili ya kuenjoy kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Sasa dada akawa anaendelea kuomba msamaha, naomba unisamee, naomba unisamee sana, naomba unisamee kwa sababu haikuwa akili yangu, nimejua nilipokosea, naomba turudi kama zamani. Akawa amemkumbatia pale, wamekumbatiana. Sasa wakati wamekumbatiana, kumbe Moon alikuwa anashuka, akawa amewaona, akapiga makofi. Wewe umekuja humu ndani ufanye affair na umi wangu, ufanye affair na mpenzi wangu, mpuuzi sana wewe. Kwa nini ulinifanya nikupende wakati unajua kuwa unipende? Huyo dada Moon akawa anamuuliza mshikaji, yaani kwa kweli umenifanya nikupende, kumbe unampenda mtu mwingine, bado una mapenzi na mkeo. Hilo jambo limeniumiza sana. Akamwambia naomba unisamee, ni shetani tu kanipitia hapa, naomba unisamee sana. Akamwambia subiria uone. So dada akawa ameingia ndani, baada ya kushuka akashuka na begi, akamwambia wewe dada ondoka, akamfukuza huyo Muna. Na kiuhalisia walikuwa wamemtengenezea tu mchezo wa mtoe, kwa sababu walikuwa na angalia namna gani ambavyo wanaweza wakamuondoa kwenye mjengo. So baada ya kuondolewa pale, huyo mlinzi ama dereva akaja akamchukua akamtoa zaidi nje. Dada baada ya pale akarudi ndani, wamekutana na mshikaji hapo, kawa na furahi, kazi imeisha, kazi imeisha, naomba tukutane juu, tukutane juu nikupe vitu vyako ambavyo unavipenda. Mshikaji akamvuta akamwambia naomba usiondoke, kuna kitu nataka nizungumze. Kitu gani nataka uzungumze? Jamaa akapiga magoti akamwambia naomba kubali kuolewa na mimi. Huyo Muna akawa anamwambia kwa kweli mimi siwezi. Kwa nini huwezi? Anafikiri unatakiwa kurudi kwa mkeo, mkeo amejua makosa yake, sasa atakuwa mke bora sana. Jamaa akawa anamwambia unazungumza nini wewe? Unasema nini? Dada akamwambia what? Akampiga akamwambia nilikuwa nakutania, angalia nimekupata, nimekupata. Wewe unapenda kutania watu, kuingiza watu kwenye mitihani, na mimi nimekuingiza kidogo. Akamwambia haya bwana, kaa chini hapo uanze kupropose tena. So mshikaji akapiga goti akapropose tena, akamwambia will you marry me? Dada akasema sure of course. So pete ikawa imevishwa pale, wakawa wamekumbatiana pale, na baadaye watakuja kuoana, na baada ya hapo mzigo wetu ukawa umeishia hapa. Mashabiki ambao mnaendelea kunifuatilia kupitia Digala Recap, nimekuwa nikipokea maoni mengi sana kuhusiana na matangazo ambayo nimekuwa nikiyaweka kwenye movie zangu. So leo nilikuwa naomba kupata maoni yenu, kupata comment, suggestion. Kwa kweli ili channel iendelee kurun, nimekuwa nikihitaji kufanya haya matangazo, kuweka sponsor ama kuchukua matangazo ya watu mbalimbali kwa ajili ya kufanya channel iende, cost mbalimbali ziweze kuwa zimefidiwa. So ningependa kujua, baadhi ya watu walikuwa wanashauri tuweke tangazo mwanzoni kabisa, wengine mwishoni kabisa. Sehemu gani ambayo unafikiri tangazo litakuwa inafiti zaidi? Katikati wote mmekataa. Je, inafaa kuweka tangazo mwanzoni au inafaa kuweka tangazo mwishoni? Mashabiki zangu, kile ambacho mtakuwa mnakihitaji nyinyi ndio kile ambacho mimi nitapata. So ningependa kujua maoni yenu, niandikieni comment. Tunaomba tushiriki kwa wingi kwa sababu hicho ndicho ambacho mmekuwa mkikilalamikia sana. So ningeomba kujua, je, mnataka tangazo likae mwanzoni au niweke wakati movie inakaribia kuisha hapo mwishoni? Baada ya hayo, mimi naitwa Mustafa Mtupa na Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, share na kulike kadri uwezavyo. Mlumbi hapa, Digala mwana Balaga, mtoto wa mkulima, mwamuzi wakati mviziaji.